Exactive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
you get a profit of 5% of his or her first deposit.
The link below and let's make money together. Exactive Coin Market.
Buy and sell coins anytime, anywhere.
any day, Tuende tutengeneze do.
We bwana.
Oh, yes. Dada Kitchen wishes you a Merry Christmas
and a Happy New Year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
please contact them with their number indicated on the screen.
Dada Kitchen is there for you this festive season. Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana.
Hello our world people, thank you so much for tuning in to True K TV, na kama kawaida huwa tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. Okay, so ndani ya nyumba leo nimetembelewa. Unfortunately, my husband will not be hosting today because bado hajapona, so muendelee kumweka kwa maombi, bado anasumbuliwa na shida ya meno. Aling'olewa, yes, but bado. So tuendelee kumwombea ata afeel poa. Hata ukimwona na host is just struggling kwa vile ni kazi na itabidi amefanya. So nimetembelewa na mgeni, but si ati my hubby ako mbali, ako just around. Na huyu mgeni amekuja na something new. He wants to tell us something, he wants to show us something. I don't know, sijui ni nini, but amesema kuna kitu anataka kutuonyesha na I find it good kuwa pia nyinyi muone. Na pia not forgetting our sponsors, don't forget to click down there so that we make money together at Exclusive Coin Market. Hii mwaka isiishe tafadhali kuwa msoto, na kuna Exclusive Coin Market penye unaweza invest na upate more money than you have right now. Not forgetting this closet. They offer all types of decorations of your house, every type, the pillows, the walnuts, vases, flowers, hangers, every type of decoration. And not forgetting Dada Kitchen is there for you, for your kitchen, any kitchen equipment. Click on the link down below and you'll find every item you need in your kitchen. So our visitor today si mwingine bali ni Shem. Habari yako?
Nzuri sana Bella.
Unaendelea aje?
Mimi niko poa.
We, hii inaitongwa impromptu visit. Hii bila kutarajia. Ehe, Shem.
Nice.
Kutoka tuachane umekuwa aje?
Mimi nimekuwa poa.
Ehe.
Sijui wewe.
Hata sisi tumekuwa salama. Tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yes, ehe.
Sasa mimi ni kama nimekuwa msick.
Mgonjwa?
Ile maneno kwa mtaani. Hata mimi sijui nikwambie aje.
Ongea na sauti kidogo.
Sijui hata niseme nini. Niko na kaoma kidogo.
Pole.
Lakini hakuna shida. Sasa leo morning kuna kitu imehappen.
Yes.
Nimepata na Kamacha.
Kwa njia ama?
Ameniita mahali, amenialika mahali kwa hoteli asubuhi.
Asubuhi kwa hoteli?
Eh, leo asubuhi.
We, ehe.
Sasa sijui nikuelezee ama nikupee record. Juu nimesha mrecord.
Umemrecord?
Yes.
Alikuwa amepitia nini haswa ama mlikuwa amekuamkia tu asubuhi akakwambia mkutane ama mlikuwa mmepanga?
Sijui ni kitu ameplan ukiwa na yule albanas wake ama ni nini. Juu ile maneno ameniambia haijanifurahisha kabisa kabisa kabisa. So siwezi kuambia yote, labda nikupe record ama.
Oh, ulirecord?
Yeah, nilirecord.
Oh, hebu tusikie.
Unaweza taka kuisikia?
Eh, naweza taka kuisikia.
Okay.
Ni kitu mbaya?
Si kitu mbaya.
Wacha tukuonyeshe. Hebu isikize. Usikize kwa makini.
Nisaidie, ndio. Ni hii?
Eh.
Waiter. Hebu kuja kwanza uzie, kuja uhudumie huyu. Wacha tu leo nikubaie ka lunch.
Mbona unaniita huyu?
Juu naona unakaa njaa.
Mbona unaniita huyu?
Haya. Sasa nataka nikuite nani?
Wewe ni ile majina ulikuwa unaniita kitambo.
Nilikuwa nakuitanga aje? Si mimi nakujua kama chef. Si mimi najua wewe ni chef.
Hapana.
Sasa nilikuwa nakuitanga majina gani? Hiyo wakati kila kitu iko na wakati wake, sawa? Kwa nilikuwa nakuitanga majina gani?
Si nikumbushe tu haki.
Si wewe ndio unajua zenye nilikuwa nakuita. Si wewe ndio umesema zile majina nilikuwa nakuita. Nilikuwa nakuitanga majina gani?
Unajua, wacha kunifanya.
Majina gani? Hebu wewe zua kitu wa kule jua hata yenyewe unakaa njaa.
Mimi hata nataka tu kukunywa, labda nikunywe tu kachai hivi.
Chai. Yaani unaweka kwa hoteli ya mahali kama hapa alafu unaanza kuitisha chai.
Hapana. Mimi sitaki.
Hey, Wacha kuniaibisha, wacha kuniaibisha.
Sitaki kukutumia. Sitaki kukutumia.
Hapana, itisha chochote chenye unataka, pesa iko, sikuwe na wasiwasi.
Sasa unataka niitishe samaki?
Wewe itisha kitu chenye unataka, si wewe ndio unataka kunini? Si mimi naona ni chenye nimeitisha. Si unaona mimi ninakula. Sasa wewe utakaje mimi ninakula na wewe unakunywa chai? Hiyo sasa itakuwaje?
Sawa.
Hata watu wote wenye wameketi pale wakiangalia, si wataona tu huyu mwanamke anajipenda.
Wacha nikule tu samaki na kaugali.
Sawa, waiter kuja. Wacha akuja atakuhudumia.
Na chai pia.
Ati na chai pia, kwani umekuwa Mluya?
Ah, wacha nikunywe tu.
Unajua Mluya ndiye anakulanga ugali pamoja anafuatanisha na chai.
Waluhya ni ndugu zetu.
Oh, na ndugu zenu. Si vibaya.
Okay.
Juzi venye nikuita ulikuja kama ulikuwa na ujinga.
Ujinga gani sasa?
Kwani hiyo siku ulikuwa unakuja aje?
Ulikuwa unataka nikuje?
Wewe nikuulize, wewe huwezi tumia akili wewe?
Akili gani?
Huwezi tumia akili wewe, shida yake inakuwa ni gani wewe?
Sasa umeniita ukuje kunitusi.
Si ati mambo ya kukutusi. Mimi nimekuita tu kwa uzuri ya artisti, nijaribu kukufunua hiyo macho yako uanze kuona.
Mimi.
Ndio naona maana utakufa umasikini wewe.
Mimi nikufe maskini?
Utakufa umasikini.
Kwa nini?
Mm.
Kwani nasema hivyo?
Sikia hiyo kiburi yote ako nayo.
Nini yenye hujui? Nini yenye hujui?
Sasa Kwani wewe ndio unapeananga pesa ama ni Mungu?
Unajifanya nini yenye hujui? Sasa basi mbona hajakupatia miaka yote tangu nijuane na wewe? Mimi naona maisha ni yale yale tu.
Wewe
Mimi sijaona kama kuna kitu imebadilika.
Wewe ndio ulibadilika.
Labda tu ni kiherehere ndio umejaribu kupata siku hizi.
Nangoja tu wakati wa Mungu ufike.
Hey!
Anibariki.
Wakati wa Mungu.
Eh.
Kwa hivyo uko na imani kuna pesa itakuja kutoka mbinguni akupate.
Kabisa nitazipata. Miujiza siko.
Sawa basi leo nataka kubahatisha hii muujiza yangu. Maybe hata mimi naweza kuwa muujiza kwa siku ya leo. Inaonekana yenyewe maombi yake nasikikanga. Ukiona mimi leo nimejitolea tu nikuite tu hapa kwa hiyo hoteli.
Hata naona kama
Hebu sikia.
Juu mimi by the way sitakangi hizo makelele, manini, mambo za makamera, mambo za
Kwani ilikuwa hoteli inatoshana aje?
Nini?
mavideo. Na hizo vitu zenye ule kijana anafanya.
Ilikuwa hoteli ya kifahari.
Mgani?
Ni kubwa lakini si sana.
Huyu mwenye anaitwa Je na bibi yake wanaanika kila kitu kwa mtandao.
Kuna vile anapenda kujichocha.
Umeona tu leo mimi nitakuita nikiwa mimi peke yangu, tulikuwa mimi na wewe.
Wako na pesa, huyu ni tajiri, Albanus ni tajiri.
Kwa sababu wakati nilikuwa na wewe tulikuwanga mimi na wewe.
Amin.
Watu wangapi?
Wawili.
Wawili.
No.
Masali kuwanga hapo. Ukinitongoza Masali kuwa.
Hakuwa.
Albana alikuwa.
Hakuwa.
Huyu Je na bibi yake wenye wako na kiherehere walikuwa.
Hawakuwa.
Eh?
Hawakuwa, lakini
Lakini nini? Wewe mbona usitumie akili? Wewe ni kama watu wanataka kuharibia maisha wewe.
Mimi ama wewe?
Wewe ndio unataka kuharibia. Mimi by the way mimi nishaambia watu mimi sinangi aibu. Na mimi siogopangi kitu yoyote. Lakini sasa tu acha tu nikwambie wewe ndio utaaibika.
Kamacha.
Wewe ndio utaaibika. Acha kuniita Kamacha, hiyo ni jina nimekuja hata nikabandikwa na huyu kijana.
Sasa nikuita nani?
Unajifanya hujui jina yangu?
Wewe umeniambia hujui ile ulikuwa unaniitanga kitambo.
Unaniitanga nani? Sasa niite Kamacha. Hata wacha Kamacha, niite kama memory card. Unajua mimi hata tangu nijulikane kwa huyu kijana amenibandika, amefanya nikabandikwa majina mingi.
Nikuite kama
Amefanya nikabandikwa majina mingi sana.
Ngoja basi.
Lakini zote sijali.
Nikuite sweetheart.
Mimi sijali, uniite sweetheart, kwani mimi ni sweetheart wako? Hiyo iliisha, hiyo ilipitwa na wakati.
Nikuite aje?
Hiyo ilipitwa na wakati. Mimi sasa ni sweetheart wa Albana, sawa?
Albana gani?
Yeah, mimi ni sweetheart wa Albanas. Tena ninashangaa hata naibu anaanza kuongea ati ukiwa kwa huyu John anaanza kusema ati Kamacha mimi bado namtaka, kama tunaweza rudiana. Rudiane na nani? Urudiane na nani?
Sasa nakuuliza.
Wewe mimi nakuanga na allergy ya umasikini, hata mwenyewe unajuanga.
Sasa nakuuliza.
Sio kuniambukiza allergy wewe.
Umeniita hapo ni uanze kunisomea.
Hebu chukua chakula yako kwanza.
Ama juu umenibaia ama juu umenibaia samaki.
Chukua chakula wafu. Ah ah, wewe nyamaza, chukua.
Ama niseme rudi.
Wewe unafanya hivi, chukua chakula yako, nyamaza kwanza, sio kila mtu lazima ajue hichi kitu tunaongelea hapa.
Haya, sawa.
Siana, asante.
Sawa.
Sasa hebu
Asante lakini.
Sasa Masali kutoa wapi ndio akulete mpaka huko?
Ase. Alinitoa wapi kwani? Si tulikuwa tunaongea tuna simu. Si nilikuwa na
Alikuwa na unajua mimi wacha tu nikwambie tu, sitakudanganya. Mimi hata niwachane na wewe, nilijua tu wewe na Masili kama kuna kitu mnaendeleza.
Nilikuwa na namba yake.
Kulikuwa na kitu mlikuwa mnaendeleza. Na mimi nikaona siwezi bishana na mende kama niko na dumu.
Ushainipata na yeye kwa nyumba moja.
Sasa namba yake unaweka ya nini?
Sasa wewe
Mimi nikaona kitu ya kwanza, mimi nikaona tu mimi Masi nishakwambia, mimi hata yeye mwenyewe nilimwambianga, nikamwambia Masi ni fisi. Chenye nimetupa ndiye anarokotanga. Kwa hivyo hata simlaumu kama mko Kama kuna kitu mnaendeleza na yeye.
hakuna.
Si vibaya, si muendelee tu. Mimi nishapata maisha yangu, nikapata ndoa na nikapata mahali pazuri penye at least nina feel kama mwanamke niko poa. Chenye ambapo nahitaji ninapata.
Sasa wewe Hii maneno yote umeongea.
Hiyo tu nikwambie, saa zingine acha tu nikwambie, tumia akili ya kuzoea, sawa?
Akili gani? Sasa
Tumia akili. Saa hizi najaribu hata venye onge wewe unakuja na kiherehere pia unakuja hapa kusema hata kama Masali kuta ilikuwa lazima ukuje. Ilikuwa lazima ukuje.
Sasa ulikuwa Kwa nini nikatae kukuja na ameniita?
Ndio nakuuliza, ilikuwa lazima ukuje.
Na ni rafiki yangu.
Sasa alikuwa amekujia nini kabisa?
Sasa juu alikuita umepata faida gani?
Sasa Nataka nijue
Umepata faida gani?
Nataka wanipatie pesa, sijui na
ukweli.
Ukweli gani?
story ya mtoto.
Ukweli wa mtoto wangu.
Mtoto wako mgani?
Zawadi ni mtoto wangu.
Ndio na mimi nakuuliza ati Zawadi uliwahi mpatia hiyo jina? Ama sasa nimesikia babake alimuita Zawadi pia umeanza kujibandika hapa.
Babake mgani?
Babake ni Albanas for your information kama ukijua hivyo.
Kwa nini unadanganya Albanas wewe?
Namdanganya na nini?
Wewe sema ukweli.
Namdanganya na nini?
Wewe sema ukweli.
Umesikia nikwambia amedanganya?
Hey, ni kumdanganya tu unamdanganya wewe. Mwambie tu ukweli.
Sasa ile kitu yenye utafanya, Ile tu nikwambie.
Nataka nifanye aje?
Mimi ile kitu nataka ufanye wewe. Utafunga hiyo mdomo yako. Unaona kwenye ulikuwa umenyamazia hiyo miaka yote? Unaona kwenye ulikuwa umenyamazia hiyo muda? Hivyo ndio utafanya. Ufunge mdomo yako. Wacha tu nikusaidie. Unaona mimi katika hiyo familia? Mimi saizi mimi kuna ile kitu nimepanga, sawa?
Umepanga nini?
Wewe ndiye nakusumbua. Sasa usikize wewe, mbona uko na kiherehere? Nasikiza umekuwa na kiherehere na vile ulikuwa mtu mzuri, mpole. So sikiza unyamaze.
Mpaka sasa niko mzuri. Je, badilika mimi. Lakini sitaki unidanganye. Niambie ukweli.
Sasa mimi wacha tu nikwambie.
Haya.
Unaona huyu Albanas? Albanas ni mwanaume mzuri sana. Na uzuri wa Albanas hata nikimwambia nataka kitu fulani, lazima atabambana juu na chini afanye nini? Akitafuta afanye nini? Anipatie.
Hivyo tu.
Kama saa hizi wacha tu nikwambie, unaona kama saa hizi mimi hata Albanas wachachukua na baba yake na hiyo pesa akafanya nini wakanipatia.
Sasa mbele
Mimi nimefanya maendeleo tangu niachane na wewe.
Pesa?
Ya bado
Wewe yeye nakusumbua na nini? Wewe sio sikiza, sitaki kujua ilikuwa ya nini ama ilikuwa ya nini. Sawa? Huyu ni bwana yangu. Nasikia huyu ni bwana yangu.
Sawa.
Mimi saa hizi nataka uniambie ni pesa ngapi unataka, eh? Urudi kwa shughuli zako kwenye ulikuwa unafanya shughuli zako, eh?
Pesa za nini sasa?
Unyamazie wapi? Huko.
Wanataka
Pesa nini sasa?
Sasa mimi naona ni kama unahangaika unajiingiza kwa vitu zenye hata hazikuhusu, vitu zenye hata hazikuhusu, unahangaika nini?
Vitu gani? Sasa kuulizia mtoto wangu ni vitu anihusu.
Ndio unakuja na kiherehere mara DNA na hata pesa yenyewe hauna, hata pesa yenyewe ya kufanya DNA. Pata. Na hata mwenyewe unajua vizuri huwezi pata.
Pesa.
Huwezi pata.
Hata kama ni kuchangiwa nitachangisha.
Uchangiwe na nani?
Kwa nini?
Uchangiwe na nani?
Kwa nini?
Hey.
Niko na marafiki wengi sana.
Wakamba anaweza changa pesa.
Hata Waluhya anaweza nichangia.
Kwa hivyo sasa umekuja kudai mtoto na msaada.
Kenya yote.
Umekuja kudai mtoto na msaada.
Wakenya wote wananijua.
Ama nikupatie hiyo pesa ufanye hiyo DNA.
Sio nipatie.
Mbona unataka nikupatie?
Si juu unataka.
Wewe ni mwanaume, mwanaume ni wallet. Mwanaume ni bidii. So tafute pesa.
Sasa wewe.
So tafute pesa. Hiyo ndio kitu alifanya mimi na wewe tukakosana. Hauna pesa.
Sasa wewe uko sure?
Wewe unanuka umaskini kila pata saa hizi nasikia harufu wewe.
Sasa nakuuliza.
Hey.
Uko sure Albanas anakupenda ama ni hiyo pesa?
Albanas ananipenda sana.
Si ni hiyo pesa tu unamdanganya naye.
Sitaki kujua as long as mimi nataka pesa na ananipeanga pesa. Sasa wewe mwenyewe unajifanya unanipenda? Ni pesa gani unanipeanga?
Mimi siwezi kupea pesa.
Wewe mwenyewe unajifanya unanitaka, ni pesa gani uko nayo?
Ungekuwa kwangu ningekuwa nakupatia pesa.
Nani Nikwambia nataka kuoleka. Unajua sasa Shem, mimi hata ile kitu tulikosania na wewe. Wewe unataka mimi nikuwe bibi.
Sasa unataka kuwa nini?
Mimi siko kwa hiyo biashara ya kuoleka.
Sasa kwa hivyo ni
So tafuta mwanamke owe. Nini ni wanawake wamejaa huko nje wenye wanatafuta mabwana.
Kwa hivyo hata Albana tunamdanganya tu.
So tafuta mwanaume wewe, mimi story yangu na Albana sio niwachie, lakini mimi nimesha kwambia tafuta mwanamke mwingine ufanye nini? Wacha kujilazimisha kwangu. Kama ndi uchawachwa kubali uchawachwa.
Na nani?
Na mimi nichakuacha.
Je, niacha. Nitafanya juu chini.
Hey, hey.
Sasa hiyo story ya pesa
Kwa hivyo mimi na wewe hatutawachana.
Hatuwezi achana.
Uko na hakika?
Hata
Na sasa maana nimekuacha hiyo muda yote.
Ah ah. Nimekupea tu time. Najua tutarudi.
Kwa hivyo utaendea kamtia Ukambani ama utafanya nini?
Hata kama nitafanya nini? Nitafanya juu chini. Nitakupata kama bibi yangu na mtoto wangu mkuje nyinyi wote.
Mimi sasa.
Wewe.
Mimi sasa.
Wewe.
Utangoja paka uzeeke kabla hujanipata.
Siwezi zeeka.
Utangoja uzeeke kabla hujanipata.
Siwezi zeeka.
Sawa? Na ungekuwa mtu mzuri, ungeanza kutumia akili yako, anza kupanua mawazo yako, anza kufikiria. Lakini kama unafikiria kuhusu kamacha, kama unafikiria kuhusu mimi, unajidanganya.
Kwa siku hizi umekuwa kama redio. Kwani umekuwa kama redio?
Nimekuwa hata wacha redio.
Unaongea sana.
Nimekuwa memory card. Nimekuwa memory card.
Unaongea sana.
Hata nilikuwa na shughuli zangu, bwanangu kuna kwenye anafaa kunipeleka holiday.
Nani aende?
Ni tangu juzi nilikuwa sisikii poa. Sasa mtu kama wewe hata hujui kama mwanamke hata anaweza kupelekwa outing, hujui hata kama mwanamke anaweza baiwa kitu fulani, hujui hiyo.
Sasa hiyo vitu itanisaidia nini na niambie wewe?
Itakusaidia na nini? Mwanamume, mwanamke ni kutunzwa. Kwa ukijua mwanamke ni kutunzwa.
Mimi sioni kitu ya kunisaidia hapo na niambie.
Mimi
Niambie ile kitu ya maana umeniitia hapa.
Sasa ile kitu nimekuja kukwambia. Unaona hiyo mdomo yako? Unaona hiyo mdomo yako?
Yako.
Hiyo mdomo yako.
Iko na
Na nisikize vizuri. Nataka ushone hiyo mdomo yako na ikiwezekana tunaweza pitia pale kwa fundi akushone hiyo mdomo ama ninunue super glue. Nikufunge hiyo mdomo, eh? Ufunge hiyo mdomo na ufunge na ufunge kabisa.
Nataka
Sikiza Shem, ufunge mdomo na ufunge mdomo kabisa, sawa? Mimi sio mwanamke wako wa kwanza kupenda na yeye, sawa?
Nakusikia.
Nimekwambia funga hiyo mdomo yako na ufunge kabisa. Na nimekuuliza kama ni pesa unataka, juu inaonekana ni kama kuna pesa unataka. Nakupea pesa unataka kama ni 200,000, ufunge hiyo mdomo ya na wachane na maisha yangu. Uwache kushinda ukinifatafata.
Sikiza nikwambie.
Uwache kushinda ukinifatafata.
Sikiza nikwambie.
Nisikize nini?
Hakuna pesa inaweza toshana na mtoto wangu.
Mtoto wako ndio mgani? Unajua mimi unanishangaza kusema mtoto wangu nini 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 nini.
Siwezi kubali pesa yoyote.
Niachane na mtoto.
Sasa basi pesa yenyewe ya kwenda DNA hauna.
Pesa nitatafuta.
Utatafuta wapi? Shem, hiyo miaka yote.
Siwezi kubali hata.
Hakuna. Hata kama nimekwambia hata kama ni kuchangisha, nitachangisha.
Siwezi kubali kabisa.
Acha tu nikwambie, mimi nilikuwa nikupatie tu pesa, lakini ndio nataka za kuchangiwa. Changiwa. Yenyewe masikini yake nakupenda kuchangiwa pesa.
Sasa ulikuwa unataka Sasa ulikuwa unataka hiyo pesa nipeleke wapi?
Sasa nataka kuchangiwa pesa.
Si ndio nakuuliza? Unataka unipatie 100,000?
Sasa sijui Bella.
Si 100,000, 100,000 kwani ni pesa?
Ni pesa ngapi? Si umesema hivyo?
Tupigie Albana.
Unataka ngapi? Wewe ndio unafaa useme unataka ngapi.
Sitaki pesa, nataka tu mtoto.
Wewe hutaki pesa. Sasa pesa upati, mtoto upati,
Sasa unasema kama mpanga na Albana.
Si ndio nakuuliza.
changiwa hiyo pesa ya DNA.
Tumpigie.
Unajua sisi tu
Lakini acha nikwambie, acha kuniharibia penye ambapo mimi ninakulia.
Najua sitaki pesa zao. Nataka mtoto wangu.
Kama saizi mimi kuna ile mpango ninafanya na Albana, sasa siku hizo huoni mama.
Ngoja nimalize
Hata kuna bibi yake hata siku hizo haonekani hata huko kwa je.
Sikia tu yote. Hakuna shida.
Mimi najua penye ambapo nimefanya. Huyu mwanamke akanyamazia kwenye yako.
Huyu jamaa
Sasa wajinga wanadhanianga ati Mama Gift alienda sijui alijinyamazisha, sio kupenda kwake.
Sasa nakuuliza.
Nilimnyamazisha na ni mpaka nimalize ile shughuli ya Albanas anafaa kufanya. Kama sasa hii Albanas kuna pesa ni ambapo inafaa kutoka tufanye shughuli zetu, sawa?
Si nakwambia mwanamke ameharibika kabisa.
Sasa
Kwa hivyo nipe nafasi nimalize kitu yenye ambapo ninafanya nini ninafanya.
Nataka kuelewa
Kama kuna maswali mengine nikimaliza shughuli zenye ambazo ninafanya, nitakutafuta, najua penye nitakupata, nitakwambia vizuri, Shem, kuja tuongee kuhusu hii na hii, sawa? Lakini kwa saa hii nimekwambia ufunge hiyo mdomo yako, na ufunge hiyo mdomo na ufunge kabisa.
Siwezi. Nimekwambia.
Na kama unataka unyamazishwe hiyo mdomo, kama unataka ufunge hiyo mdomo vizuri, kama umeshindwa kujifunga mwenyewe hiyo mdomo yako ufunge, utafungwa hiyo mdomo.
Utafanya nini? Siwezi kubali.
Nimekwambia kama wewe mwenyewe umeshindwa kufunga hiyo mdomo, utafungwa hiyo mdomo.
Hiyo vitu mimi siwezi kubali.
Wewe mwenyewe utafunga hiyo mdomo. Unaona umekuja sana.
Umesikia?
Nimekwambia story ya pesa siwezi kubali.
Mbona uko na njaa mingi unakaa tu yani
Sija huwezi linganisha mtoto na
ati mtoto.
Huwezi linganisha mtoto na pesa.
So uzae wako kwani
Kwani hiyo ni wa nani?
Nikuuliza umetolewa mbegu za kuzalisha?
Huyo ni wa nani huyo mtoto?
Huyu ni mtoto wangu.
Huyu ni mtoto wangu, sawa?
Ulitoa wapi? Sema tu kweli.
Huyu mimi ndio mama huyu mtoto na mimi ndio najua baba ya huyu mtoto, sawa?
Ongea tu kweli.
Na baba huyu mtoto ni Albanas. Na basi DNA kufanyika unapata mtoto sio wako. Utafanya?
Yesu kubali. Hata Mungu hawezi kubali mtoto akuwe si wangu.
Hata una aibu. Hata Mungu hawezi kubali. Huyu Mungu anaombaga tangu miaka yote nikujua naombaga huyu Mungu maana sijaona akikubadilisha.
Sasa hiyo ndio kitu ile
Yaani mimi mwenye basi siomangi huyu Mungu na naonanga maisha yangu yanabadilika usiku na mchana.
Ya nani ibadilike?
Mimi sijaiona ikibadilika. Wewe ni yule ule tu Shem wa zamani.
Kubadilika.
Kesho leo na hata milele mimi sioni kama kuna kitu mpya.
Nataka nilipe. Mimi sitaki Wacha nikwambie ile maisha mzuri.
Nataka mtoto wangu.
Afadhali ukuwe na uhai na ukuwe
Nyamaza, funga mdomo.
Sasa kupatikana mtoto si wako.
Kwani nimekufa? Kwani
wewe
Haiwezi patikana.
nimekufa?
Hata yeye mwenyewe nimemwambia hiyo.
Kwa hivyo mbona nafuraha na maiti? Kama mbona nafuraha na maiti?
Na kama si wangu utajua venye nitafanya.
Nimeshinda kusikia ukikohoa hapa.
Sote nikohoe, kwani kukohoa unanipimia hewa? Kwani najua ungekuwa ndio napeana hewa.
Na DNA haiwezi danganya.
Uko sure uko sawa?
Ah, DNA haiwezi danganya.
Ni venye unanusia harufu ya umaskini ndio inaweza fanya nishikwe na
Haiwezi danganya.
Uko sure uko sawa saa hiyo?
allergy. Ndio na mbona bado unataka kunifuata? Mbona unasema bado unataka kunirudisha kwa nilikuwa bibi yako?
Mimi ni kama nilikuwa mlevi ama
Mimi nilikuwa bibi yako kama nani
Mhm.
Si hakuna shida, tutaenda kupima.
wewe? Nilikuwa bibi yako kama nani wewe?
Sio ni bibi yangu.
Mimi nilikuwa bibi yako, kwani alikuwa amenioa? Kwani ufanya na mtu urafiki anakuwa ni bibi yako?
Tulikuwa tumepanga aje wewe kutoka kitambo.
Ulikuwa umepanga na nani? Wewe ndio uko na hiyo mipango ya kuoa watu. Tafuta mtu wa kuoa. Kuna watu kwa nje wako tayari kuoleka. Wametembea Ukambani yetu hujaiona Mkamba mwenye anataka kuoleka.
Kwa hivyo kazi yako yote
Kwa hivyo mimi nipande basi nitoke Uganda nikuje Kenya hii, sasa nimekuja kuoleka. Kwani kwetu kumeisha wanaume?
nimekuuliza.
Kwetu kumeisha wanaume?
Kwa hivyo ni kuchezea wanaume wa Kenya unawachezea.
Hiyo ni shauri yako. Kwa mtu kama hiyo ni fala, mtu kama ni fala.
Unajua
Bado umeshajua nimekuacha na bado unanifuata. Mbona usitumie hii akili yako wewe?
Unajua Albanas zitamwambia hiyo maneno.
Bado ni fala, so mwambie kwani wewe ndio wa kwanza kumwambia?
Uongopi?
Hata anaambiwanga na wengi sana, wacha wewe. Wacha wewe.
Uongopi?
Anaambiwanga na wengi.
Sikia hiyo matusi yote.
Kwani ulimpeleka wapi?
Acha nipenda na acha nipenda.
Kwani ulimpeleka wapi?
Nimekwambia hata ukitaka uitiwe hapa, naweza kuitia na umwambie na hakuna kitu atafanya.
Unaweza nitia.
Hakuna kitu atafanya.
Si mimi nitamtafuta.
Nashukuru Mungu ile siku mimi nilikusaidia. Wewe ungelipuliwa na huyu mwanaume mpaka ushangae.
Alikuwa nani? Sasa hivi mngekuwa mmefungwa.
Shukuru Mungu. Hata tulikuwa tumefungwa, watu tunaogopa jela. Jela itengenezewa kina nani? Sasa itengenezewa sisi.
Mngekuwa mmefungwa saa hii.
Tufungwe na nani? Kwani jela ni ya nyanya yako?
Wacha nikwambie.
Kama ni ya ule brother yako Kasamba.
Hebu sikia.
Sikiza nikwambie. Anita.
Nyenyenyenye, sikiza nikwambie. Ufunge nani? Albanas atakulipua wewe. Na hata nikwambie this time round ukijaribu kurudisha kiherehere karibu na Albanas.
Mimi wesi
Imagine sitakusaidia.
mimi wesi nionga.
Imagine sitakusaidia.
Nakwambia mimi wesi nionga.
Nitakuacha utalipuliwa.
Unasikia?
Nitakuacha utalipuliwa Shem.
Wacha nilipue lakini nipate mtoto wangu.
Mtoto wako mgani? Unajua unanichekesha kushindia kusema ati mtoto wako, mtoto wako, mtoto wako, mtoto wako.
Kwani umjui? Kwani umjui? Hata wewe kusema ukweli, huoni mtoto ananifanana kabisa wewe.
Anakufanana ati mtoto wangu ako na hiyo mapua yenye inavuta hewa Kisumu.
Hiyo uso yote.
Mtu uko hapa Nairobi na mapua yenyewe inavuta hewa Kisumu.
Hiyo uso, hiyo nywele,
Eh.
Mtoto wangu ako na hiyo
hiyo uso
Sikia matusi.
mapua kubwa.
kabisa.
Mtu ako Nairobi na anavuta hewa Kisumu.
Wacha tu kudanganya watu.
Ama unavuta hewa ya Ukambani.
Hata kama nafuta ya wapi.
Hey! Kwani hiyo mapua yako nayo yenyewe ni hatari.
Hata kama ni ya wapi, kaa ukijua hiyo maneno yako sitaikubali.
Ati mtoto wangu ati kichwa inafanana na yako. Mtoto wangu ako na kichwa kama hiyo.
Hata sura ni yangu.
Kichwa yenyewe iko na kisogoteke.
Wewe ile Albanas.
Peleka huko kisogoteke.
Ile Albanas kunaona inafanana na mtoto wangu wewe.
Kisogo yenyewe inakaa kama teke ya mguu.
Hata Albanas yaona unamdanganya wewe.
Nani?
Hiyo kichwa ya hiyo mtoto na kichwa ya Albanas sasa inatoana wapi?
Huyu ni damu ya Albanas. Yeye ndiye amekaa na huyu mtoto. Sawa, haina shida jo. Sasa amekataa kukubali, ni sawa. Kama amekataa kukubali ni sawa, mimi nikuache naenda ama toka tu niondokee, toka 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 uende.
Sawa, utaona, utajua mimi ni nani.
Toka uende.
Mm.
Beb.
Mm.
Sasa hiyo maneno umeisikia?
Yes.
Hmm?
Mhm. Nimesikia.
Sasa hebu nipe fulani.
Mhm.
Nifanye nini?
Wewe ulikuwa unataka tufanyaje?
Mimi nilikuwa nataka
Mhm.
juu nataka huyu mtoto wangu.
Mhm.
Nataka Albanas ajue.
Mhm.
Nijue ni mpango yao wawili ama ni mpango ya Kamacha peke yake.
Mhm. Mhm.
Juu nataka twende hadi DNA. Mtoto juu najua mtoto ni wangu. Mi siwezi kubali wanidanganye. Siwezi kubali waninyang'anye mtoto wangu.
Na mkiachana na Kamacha ulimwacha na mimba ama kulienda aje?
Si nilikwambianga? Kamacha alienda na mimba yangu.
Sasa utajuaje kama alitoa ama alilea?
Alilea. Hakuna mimba ashaitoa. Huyo mtoto ni wangu.
Mimba hajaitoa unajua aje na alikuacha akaenda?
Na, najua huyu mtoto hata wewe ukimuona mtoto ni wangu kabisa.
Mm.
Kila kitu, sura, wapi.
Ulimwacha na mimba miezi ngapi?
Nilimwacha na mimba ya miezi 3.
Mm.
Na hiyo angetoa.
Kwa nini?
Hawezi toa. Hiyo ukitoa si utakufa.
Hata watu wanatoanga mimba ya miezi 6, ya miezi 3 ndo itamshtua.
Hakuna, Unaona hiyo wakati? Hakuwa na hiyo ujanja, hakuwa na ujanja sana. Ilikuwa tu mshamba mshamba hivi. Alikuja tu Acha nikwambie, mimi ndio namjua.
Kamacha anakaa kweli ashaikuwa mshamba.
Hiyo ujanja amepata tu hapa town, penye amepatana na Albanas. Hakuna ujanja alikuwa naye.
Okay, so umeniambia ulikuwa unataka tupigie Albanas.
Tupigie Albanas.
We.
Tukuje tujue hii maneno itaenda aje. Juu mimi siwezi kubali nimwachie mtoto wangu. Na kila mtu anajua mtoto ni wangu.
Nikipigia Albanas na venye nyinyi ni kama maji na mafuta. Na hapa tu bibi wangu ako huko, ako bedroom na anaumwa, nani atawasaidia?
Hapana. Hakuna, mimi simuogopi. Akuje tu.
Muogopi na juzi hapa alikuwa anakutandika unataka kutoroka.
Hapana, mimi nimekuja kwa amani. Ninakuja nimwambie tutaenda hadi DNA. Hata kama nitachangisha pesa. Juu sina pesa kusema ukweli. Lakini najua Wakenya watanichangia pesa mpaka tuende hadi DNA. Huyo mtoto ni wangu, Bella.
Ni sawa. Juu hii ndio inachukua sauti. Tunaweza mpigia na hii simu yako.
Hii yangu?
Nachukua namba.
Kumpigia na yangu. Kama kuna shida network.
Maybe.
Hii nayo jua simu yangu haina credit ya Safaricom.
Have insufficient balance.
Unasikia? Mimi sina credit. Sijui tumpigie na simu yako ama.
Shaban. Senda hapo bedroom ambie Jack saidie simu yangu.
Sasa hakuna otherwise. Yeah. Lazima tujue mbivu na mbichi.
Kweli.
Sasa kama wameamua tuharibu, wache tuharibu kabisa.
Kweli.
Ama unaweza sema aje?
Lakini si muharibu kwa ubaya hivyo.
Hapana, unajua mimi sina shida na wao. Nataka tu mtoto kwa amani. Niliwaambia tu kutoka kitambo, wanipatie mtoto wangu, mimi sitaishughulika na maisha yao. So it's either wanipatie mtoto ama waniambie tufanye aje. Hiyo nayo DNA lazima tufanye.
Venye mtaamua. Angalia, angalia nini kama hivi.
Nipigie na hiyo yako.
Sawa sawa. Nakuanga namba yake hapa.
Unakuwa namba yake? Ama nikupatie?
Napigangwa hapa sana. Sasa iko. Kwa recent, si wakati, si juzi.
Kwa hivyo huwa mnaongea?
Sisi tulikuwa tunampigia hapa tu.
Oh. Ni sawa tu basi. Imeingia? Sawa. Mwongeleshe, mimi sitaki kuongea naye.
Hello. Hello.
Yeah, hello.
Sasa.
Poa.
Naendelea aje?
Mimi niko tu.
Oh, kutoka tuachane mnaendelea aje na Kamacha na mtoto wenu?
Ha?
Kutoka tuachane. Naendelea aje na Kamacha na mtoto?
Ah, ni zile mashida shida tu zinajua na venye alikuwa anaongea hapo. Hata mimi nimekuwa confused.
Na saizi uko wapi?
Ah, niko area tu, siko mbali.
Uko area gani?
Niko tu within Pipeline.
Okay, nilikuanga nimetembelewa na mgeni leo. Na alikuwa anaomba kukuona.
Mgeni mgani?
Unaweza kuja ujionee kwa sababu anataka kukuona.
Mgeni ni mgani huyo?
Si uko around kuja umuone.
Ah, okay. Kuna mahali nilikuwa nimesikana kidogo, nipatie just like tuseme 45 minutes.
45 minutes?
45 nitakuwa panjo.
Okay, sawa, kama atakubali kungojea ni sawa.
Sawa.
Aya.
Na sio ni mgeni wa madharau ama nini?
Hapana, wewe ukimaliza tu niambie, ama ukifika kwa gate unajua tu utanipigia.
Sawa, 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 nakuja.
Aya.
Sawa.
Anakuja.
Eh, amesema tu nipe 45 minutes, ni kama tu 1 hour.
Hawezi danganya.
Eh, hizi danganya. Acha tungoje tuone.
Okay, ni sawa sasa.
Aya, tungoje tu. Ndio.
Ngoje.
Tungoje. Sasa utaenda tena urudi?
Ah, wacha tu niende nirudi. Sasa wana si tutakuwa tumekaa sana.
Okay, haina shida. Ni sawa tu. Kama hautamngojea ungojea aende arudi, lakini unafaa ufike mbele yake.
Wanao ni kubwa eh.
Amesema 45 minutes. So maybe ukienda ukae sana ukae 40 minutes.
Okay.
At least ukue 5 minutes earlier.
No, nifike mbele yake.
Eh, ufike mbele yake. Ufai kufika ukuje umpate.
Okay.
Eh.
Ni sawa basi.
Aya, so guys, thank you for watching. Acha tungoje Albanus, and don't forget to subscribe and turn that notification bell on so that when we upload other videos, you may not miss. So see you to the next video when Albanus is here, God willing. Hatuwezi jua kama atafika. So let's hope for better. It's one Kenya, one love.